Miaka 30 tangu kuanzishwa kwa taasisi hii, ambapo kwa sasa malengo makubwa yanatajwa ni kuchechemua uhuru wa kujieleza kwa vyombo vya habari.
Namna gani tunaweza kumleta mwandishi wa habari kwa jamii ili kuhakikisha kila mwanajamii anaitumia haki yake vyema.
Kuna efforts nyingi zinawekwa katika kufanya mabadiliko ya sheria kandamizi ambazo pia zitatufikisha mahali pema.
Jambo kubwa linalotajwa hapa ni maslahi duni kwa waandishi wa habari, lakini hata hivyo serikali imesema kazi inafanyika kuyaboresha.
Tuna hali ngumu kimaisha, wengi hawana mikataba, hawana bima za afya na stahiki nyingine za kisheria kama michango kwenye hifadhi ya jamii. Hali hii ina athari kubwa kwenye mchakato wa habari kwa kuwa kunatoa mwanya wa rushwa, kwa sababu siku zote tumbo lenye njaa haliwezi ubongo wake ukafikiri vizuri.
Na katika kuhakikisha swala hili la ustawi wa vyombo vya habari linafanikiwa, serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kuelekea kuimarisha sekta hii, pia kuanza mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili iendane na wakati kulingana na mabadiliko ya teknolojia nchini.
Washiriki wa kongamano hili wakatoa ujumbe kwa wanahabari chipukizi.
Nadhani ni jukumu la MISA sasa kuhakikisha kwamba linatoa mafunzo, kuhakikisha vijana wetu wanaandika habari ambazo zinastahiki.
Ethics kwa ujumla za kihabari wafundishwe kuanzia chuoni kule, namna unavyovaa, hata mtu akikuona tu anasema kweli huyu ni mwandishi wa habari.
Tumekuwa na vijana ambao wanaenda kwenye kazi ya habari kuchukua tu kile anachosema yule mtu aliyekuwa amepanga, na wakati mwingine ana mambo yanaibuka mengi ya kumuuliza, wanashindwa kuuliza sababu hawana ule ujasiri.
Taasisi hii ya MisaTan imetimiza miaka 30 tangu kuanza kushiriki shughuli mbalimbali za wanahabari hapa Tanzania, na imekuwa na mchango mkubwa kwenye mapinduzi kwenye tasnia hii ya habari. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.